Mpenzi mtazamaji, napenda kukukaribisha sana katika kipindi cha Maadili na Kizazi Kipya na kukutaarifu kwamba leo tena kiko hewani. Tafadhali kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, usibanguke kabisa kwenye luninga yako. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo nzuri kweli kweli, inahusu haki na wajibu wa watumiaji wa huduma za mawasiliano. Na kipindi hiki kitakuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza tutazungumzia haki za huyu mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Kwa kuanzia basi, hebu tuwasikilize baadhi ya wananchi ambao ndio hao wenyewe wanaotumia huduma hizi za mawasiliano. Je, wanafahamu haki zao? Je, wanafahamu hata kama zipo haki katika matumizi yao wana haki? Hebu tuwasikilize tafadhali.
Na haki kubwa sana kwa sababu pale ninapokuwa nimepata mimi itirafu yote katika utumiaji wangu wa mtandao huu ambao nautumia mimi, kwa sababu na haki ya kupata huduma pindi pale tu itapokuwa imetokea labda nimeibiwa simu au line yangu imejiblock au nimekosea muamala, kwa nahitaji pale na inapofikia kipindi nimepata tukio hilo, pale pale nahitaji kuhudumiwa immediately pale tu faster, ili niweze kupata ile haki yangu mimi kurudishiwa labda muamala uliopotea, kuweza kupata ripoti zangu ambazo simu yangu ambayo ilikuwa imepotea, kublock line kwa muda ule ule, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni mambo mengi. Naweza kaa nimeibiwa simu sasa hivi akatumiwa mtu message, bwana Musa anaumwa au Musa amepata ajali, anahitajika kiasi fulani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni vipo vingi, na ndugu zako wakishapewa habari hiyo lazima watapata taharuki hapo hapo, wanaweza wakatuma hela. Kwa hiyo inakuwa ni uhalifu tayari umeshafanyika. Mwisho wa siku akija kuniona, unajua labda huenda nimefanya mimi kile kitendo, au mpaka nje niwaambie jamani, mimi nilipata 1 2 3. Kwa hiyo ni vitu hivyo ambavyo mimi hapa kama mtumiaji wa mtandao ninahitaji nipate haki yangu kwa muda huo pindi nitapokuwa nimepata tatizo.
Haki yangu mimi kama mtumiaji wa vyombo vya mawasiliano ni kwamba nina uhuru na nina haki ya kutumia simu yangu wakati wowote, kama ni simu, au wakati wowote na kwa muda wowote na kuwasiliana na mtu yoyote. Na vile vile nina haki ya kutunziwa taarifa zangu, iwe ni za siri au ni za wazi, mpaka pale nitakapokuwa na nitakapotaka ziwe za wazi.
Watumiaji wa simu tuna haki ya kulinda simu zetu kwa kuweka password kwenye simu ili mradi mtu mwingine asiweze kuitumia simu yako. Pia watumiaji wa mitandao saa ingine tunalipia ving'amuzi kwenye simu, saa ingine ving'amuzi vinakuwa vina staki. Kwa hiyo saa ingine wale watu wa huduma wawe haraka kwenye kupokea simu ili waweze kupata komenti zetu kwamba saa ingine kama ving'amuzi vinakuwa vina staki.
Mimi kama mtumiaji wa simu nina haki zangu. Kwa mfano, ninapomtumia labda mteja wangu style ya mtindo wa kusuka, haki yangu mimi aipate kwa wakati na yeye aweze labda kujibu hiyo style nimeipenda, nitakuja kuifanyia hivi hivi. Lakini tofauti na hapo, mfano mnamtumia mtu labda style alafu anashindwa kuipata, labda umetumia mtandao kuwa sio mzuri, hiyo inakuwa sio haki yangu. Au nimejiunga kifurushi fulani, sipati kifurushi, au nakipata lakini kinaisha haraka, ni tofauti na nilivyotegemea, hiyo sio haki yangu. Au nimejiunga kifurushi labda cha 1500 napata tofauti na nilivyotegemea, hiyo sio haki yangu.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kuwasikia baadhi ya wananchi na maoni yao waliotoa kuhusu haki zao, maana wao ndio watumiaji wa huduma hizi za mawasiliano, basi moja kwa moja hebu tuweze kuwasikiliza wasemaji kutoka katika makampuni mbalimbali ya mawasiliano, na watatueleza kwa kina kabisa kuhusu hizi haki za watumiaji wa huduma hizi.
Huduma za simu za mikononi zimekuwa ni huduma nzuri sana, na sio tu kwa uzuri kwa sababu watu wanaweza kuwasiliana, lakini pia zimewasaidia watu wengi kurahisisha shughuli zao za kila siku. Ukiangalia mfanyabiashara leo, badala ya kusafiri kwenda kujua bei ya mazao, ana uwezo wa kukaa alipo akaangalia bei ya mazao kwa kuwasiliana na watu mbalimbali ambao wanafanya nao biashara. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba huduma hizi zimeboreshwa sana, na ukiangalia kwa Tanzania kwa kweli lazima tujivunie, tuko mbali. Na huduma zetu zinachangiwa kuboreshwa zaidi kutokana na mazingira rafiki ambayo yamewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nchi tungeamua tukasema sasa tunashikamana na kuhakikisha kwamba tunaitumia huduma hizi za simu za mikononi kwa kuendeleza uchumi na kuwa chachu ya maendeleo, ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Huduma zinazotolewa leo Tanzania ni huduma ambazo naweza nikasema tuseme ni first grade. Kama ungekuwa unauza mchele ungesema huu ni mchele wa first grade. Nikisema first grade namaanisha kwamba tunatoa huduma ambazo zimekwenda mbele zaidi. Huduma hizi zimeweza sana kurahisisha maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa. Zile gharama za safari, zile gharama za kujua taarifa mbalimbali, kwa kweli zimepunguzwa kwa kiwango kikubwa. Na ndio maana tunasema kwamba teknolojia ndio kila kitu, na sisi kama watoa huduma za simu za mikononi na data tuna uwezo mkubwa wa kuwa chachu ya maendeleo na kuhakikisha kwamba nchi yetu inafikia ile azma yake ya kuwa na uchumi wa viwanda. Mtumiaji ana haki ya kununua huduma ambayo anaambiwa kwamba ameuziwa. Kwa kama mimi nitakapomwambia mtumiaji kwamba nimekuuzia huduma na huduma hii itakuwezesha basi kupata mawasiliano ya simu kwa kutumia simu au simu ambayo atakuwa amenunua yeye. Kwa hiyo mimi wajibu wangu mimi kama mtoa huduma ni kuhakikisha kwamba nampa huduma ile ambayo nimemwambia kwamba nitampa. Kwa hiyo hiyo ni haki yake. Kwa hiyo nikisema kwamba tutampa simu, tunampa kile ki sim card, atachukua basi sim card yake, lakini yeye pia ana haki ya kutumia ile simu kwa jina lake na sio kwa jina la mtu mwingine. Kwa hiyo ninapokuja sasa kwenye usajili, haki yake itakuwa ni kwamba tutampa huduma. Haki yake ni lazima asajili simu yake kwa jina lake na atumie simu ile kwa matumizi ambayo ameainisha kwetu, kwamba kwa sababu tuna watumiaji mbalimbali. Tuna watumiaji wa mmoja mmoja, yani tunaita prepaid au wa malipo ya kabla, tuna watumiaji ya malipo ya baada, na vile vile tuna watumiaji wa makampuni. Kwa hiyo ukiangalia katika hao wateja watatu, kila mmoja ana taratibu zake na haki ambazo anatakiwa kupewa kutokana na huduma ambayo anakuwa ameilipia. Kwa hiyo ukija kwanza, lazima ahakikishe kwamba haki yake amepewa, huduma ambayo amenunua amepewa kutokana na huduma ambayo ameambiwa kwamba atapewa, na vile vile amesajili namba hiyo kwa jina lake, na vile vile atafanya matumizi kutokana na nia na madhumuni ambayo atakuwa ameyaweka bayana kwetu wakati anapewa huduma. Yaani wakati ananunua, sisi tutamwambia kwamba tumekuuzia huduma ambayo ina muda wa maongezi na ni kiasi fulani, GB moja tutakuuzia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote yeye ana haki ya kupata maelezo yake.
Shirika la Posta lina mtandao mpana sana, linao mtandao karibu nchi nzima. Tunazo ofisi nyingi zaidi ya 300 na ziko kila mahali mpaka wilayani na sehemu zingine mpaka kwenye tarafa na kata. Kwa hiyo mitandao imesaidia, tumeunganisha ofisi zetu zilizo nyingi katika mtandao na hivyo kurahisisha mawasiliano, lakini pia kurahisisha utoaji wa huduma zile ambazo tunatoa kwa wananchi mpaka wananchi wa kawaida walioko vijijini. Labda niseme pia kuhusu swala la mtandao, faida za maendeleo ya mtandao. Teknolojia imekuja, imekuwa ni tool, imekuwa ni chombo ambacho kinasaidia sisi shirika la Posta kutoa huduma kwa urahisi na kwa uharaka na kwa wepesi zaidi. Kwa sababu tunaposema teknolojia imekuja kama chombo au kama tool ya kutusaidia, ni kama ambavyo mtu anaweza kuwa na jembe, kile ni chombo, anaweza kuwa na pilao la ng'ombe, anaweza kuwa na harvester. Lakini cha msingi tunachosema ni kwamba zile huduma zilizokuwa zinatolewa kwa taratibu, kwa sababu zilikuwa ni manyo, zilikuwa ni huduma za kawaida za kukutana mtu na mtu, sasa zinaweza kufanywa kupitia mtandao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu hahitaji kuja kwenye ofisi zetu ili apate huduma, na kupitia muunganiko au kuunganisha zile ofisi kwenye mtandao tunaweza kumhudumia popote alipo mteja. Inakuwa rahisi mteja wetu kupata huduma pale alipo kupitia Maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo hii imekuwa ni faida sana, na kama nilivyosema ni kwamba watu wanaweza kupata zile huduma kwa urahisi na kwa bila usumbufu, kwa sababu wanaweza kupata taarifa popote walipo. Kwa hiyo imekuwa ni faida badala ya kuwa ni haso au kitu cha kuwasumbua. Na kama ambavyo nimesema, pia inawawezesha wateja ambao wamehudumiwa na shirika kuweza kufuatilia mwenendo wa vitu vyao. Kwa mfano, mtu ametuma barua au ametuma kifurushi au kipeto, mtandao ambao sisi tumeweza kuunganisha na ofisi mbalimbali, popote ambapo kifurushi au barua imetumwa inaweza kujulikana ilipo. Mteja kwa kutumia simu yake ya mkononi au kompyuta yake, mahali popote alipo, anaingia tu kwenye tovuti yetu na kwenda mahali ambapo panasema track and trace au tafuta mzigo, kama ni wa kimataifa au kama ni wa ndani. Kwa hiyo anaweza kujua uko wapi saa hizi na aidha unafika kwa mteja, na ukifika kwa mteja anaweza kupata ushahidi wa kupokelewa kule ambako ulikuwa unaenda. Kwa hiyo unaona hayo ni manufaa ya mtandao. Tumeweza kuwa na maduka ya mtandao. Kupitia yale maduka, maana yake mtu ambaye anafanya biashara au mfanya biashara mdogo mdogo anaweza kuweka bidhaa yake kwenye mtandao wetu ambao utaonekana kwenye mfumo wote zaidi ya nchi 192. Haki za mtumiaji wa huduma za mawasiliano ya posta zipo nyingi. Mojawapo ya haki ambazo mtumiaji wa huduma za posta anayo ni kuweza kupata taarifa za shirika, kujua gharama ya bidhaa na huduma za posta kupitia mitandao, lakini pia wana haki ya kutoa maoni kwa sababu ni shirika lao, ni shirika la wananchi. Wana haki ya kutoa maoni pale ambapo wanaona kwamba shirika linatoa huduma, lakini kwa kweli kwa namna linavyotoa huduma sisi tunaona bado kuna kitu cha kuongeza, bado kuna kitu cha kufanya. Na tunavyo vituo vya huduma kwa wateja, lakini pia tunayo mitandao ya kijamii ambayo wanaweza kuweka maoni yao, wanaweza kuweka taarifa, malalamiko na kitu chochote ambacho wanaona hawajafanyiwa sawa, kwa sababu ni shirika lao. Tunazo Twitter, tunazo Instagram, tunazo Facebook na tunayo tovuti.
Mteja yeyote wa huduma za mawasiliano ana haki ya kuelimishwa kuhusu huduma za mawasiliano. Hiyo ni haki yake, anatakiwa popote alipo, aidha awe kwenye kituo chetu cha huduma kwa wateja, kwenye duka letu lolote, au kapiga simu namba 100 kwenye kituo cha huduma kwa wateja, au kwenye njia zetu za mitandao, aweze kuelimishwa chochote anachokiuliza kuhusu huduma za mawasiliano. Hiyo ni haki yake ya msingi kabisa. Lakini haki nyingine aliyonayo mteja ni kupata huduma bora. Hiyo pia ni haki muhimu sana, kwamba popote pale anatakiwa apate huduma bora ya mawasiliano. Lakini si hivyo tu, haki nyingine pia anatakiwa aweze kutoa malalamiko yake pale ambapo anaona labda huduma anayoipata sio nzuri. Kwa anatakiwa kutoa malalamiko, na malalamiko hayo yataenda pamoja na kupewa nambari ya kumbukumbu ili iwe rahisi sasa kuweza kufuatilia.
Huduma za mawasiliano au za mtandao zimewezesha kupatikana kwa taarifa kwa haraka na rahisi zaidi. Sasa unaona jinsi gani unaweza kupata taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Sekta nyingine ambayo imefaidika zaidi na huduma zetu za mawasiliano ni sekta ya kiuchumi. Kwa mfano, biashara kwa sasa inaweza kufanyika kwa urahisi na haraka zaidi. Mfano, mnaweza kuona mikutano tofauti inafanyika online ama kwa njia ya mtandao. Matangazo ya biashara yanafanyika kwa njia tofauti tofauti za njia za mtandao. Kwa mfano, ujumbe mfupi, blogs, mitandao ya kijamii, tovuti tofauti. Vile vile uuzaji na upatikanaji wa bidhaa zimekuwa ni urahisi sana kutokana na huduma zetu za mawasiliano. Vile vile miamala sasa hivi inafanyika kwa haraka zaidi kutokana na huduma zetu za mawasiliano na rahisi. Sasa waweza kukaa nyumbani ukalipia umeme. Tofauti na zamani unaenda kwenye Luku Venda ama TANESCO vituo vyake unapanga foleni. Sasa hivi waweza kulipia bili ya maji kwa kupitia mtandao. Sasa hivi waweza kuenda kwenye kituo cha mafuta ukaweka mafuta yako ukalipa kwa kupitia huduma yetu ya mtandao ya lipa kwa simu. Wateja wetu ambao ndo Wanafanya matumizi za hizi huduma zetu za mawasiliano wana haki tofauti na nyingi tu, na haki hizi zimeainishwa katika sheria tofauti tofauti za mawasiliano. Haki ya kwanza ningependa kuiongelea ni kupata taarifa juu ya bidhaa na huduma za mtandao kutoka kwa mtoa huduma. Taarifa hii inatakiwa iwe kamili, iwe wazi na iwe kwenye lugha rahisi. Na kwa mujibu wa sheria, lugha hii inaweza ikawa ya Kiingereza au Kiswahili. Haki nyingine alionayo mtumiaji wa huduma za mawasiliano ni ana haki ya kujibiwa kwa muda muafaka na mtoa huduma pale anapoomba kupatiwa taarifa juu ya huduma husika. Mfano, anaweza kutaka kujua kuhusu bei ya huduma au bidhaa. Anaweza pia kuweza kupata taarifa juu ya vigezo na masharti ya huduma husika. Pia ana haki ya kupatiwa taarifa hiyo. Vile vile mteja anaweza pia kutaka kujua namna ambavyo huduma ya mawasiliano inatolewa na mtoa huduma. Umeona eh? Na vile vile ambavyo malalamiko juu ya huduma za mawasiliano zinavyoshughulikiwa na kutatuliwa. Haki nyingine alionayo huyu mtumiaji wa huduma zetu za mawasiliano ni ana haki ya kupatiwa nakala endapo kama atakuwa amesaini mkataba fulani wa huduma husika, akiomba nakala hiyo kwa lugha yoyote anayotaka, aidha kwa Kiswahili au Kiingereza, anaweza kupatiwa. Na endapo huduma zetu za mawasiliano zitakuwa zinatolewa kwa kushirikiana na mtu wa tatu, wanasema third party, basi mteja ama anayetumia huduma hizi za mawasiliano ana haki ya kujulishwa juu ya ushirikiano huo.
Tukiangalia tangu mitandao ya simu ilipoingia Tanzania, tumepata faida kubwa kama wananchi. Kwanza, faida kubwa tuanze kwa watumiaji wa mtandao. Watumiaji wa mitandao wamepata faida kwanza ya kuunganishwa kirahisi wakati wowote, mahala popote walipo, na inawasaidia wao kufanya biashara zao kwenye mahusiano na pia kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo tunapokuwa katika mawasiliano tunahakikisha kwamba tupo kwenye maunganisho kwa wakati wote tunapohitaji kuunganishwa, aidha katika biashara na mambo ya kijamii pia. Kwa kawaida najua kuna haki aina mbili. Kuna haki kwa watumiaji wa mtandao kutokana na mitandao ya mawasiliano. Kwa mfano, mtumiaji ana haki ya kujua kupata bidhaa, kupata huduma na bidhaa kwa wakati wote kutoka katika mtandao husika. Pili, kupata huduma na bidhaa bora kutokana na kiwango ama bei ambayo imeainishwa. Kwa mfano, nimesema nauza simu ya Smarta kwa bei ya shilingi 40,000. Sasa kwa sababu ni 40,000, nipate kile kiwango cha ubora ambacho nimekielezea kinachoendana na hiyo bidhaa. Sio kwa sababu bei ndogo basi na bidhaa inakuwa ya hovyo hovyo. Kwa hiyo mtumiaji ana haki ya kupata huduma na bidhaa kwa wakati wote. Mtumiaji ana haki ya kupata huduma bora kwa wakati wote. Mtumiaji wa mtandao ama mtumiaji wa simu pia vile vile ana haki ya kutatuliwa matatizo yake. Pale anapokuwa na matatizo ajue wapi ataweza kupata utatuzi wa haraka. Kwa mfano, tunapotangaza kupiga simu call center, anapokuwa anapata matatizo, hiyo simu ya call center iweze kupokelewa na kusikilizwa na aweze kutatuliwa. Vile vile haki yake nyingine, mtumiaji huyu ana haki ya kupata taarifa kwamba kuna bidhaa mpya ama kuna tatizo limetokea, ama vile vile taarifa kwamba tunatarajia kutengeneza sehemu fulani, kwa hiyo mawasiliano ya sehemu hiyo yanaweza yasiwepo kwa kipindi fulani. Kwa hiyo ana haki ya kupata taarifa zozote ambazo zinatarajiwa ama zimetokea. Mtumiaji ana haki ya kutobaguliwa kwamba yeye ni mbora kwa sababu ya matumizi yake ni mbora kuliko mwingine. Hapana, hiyo ni haki yake kwamba mimi ni mtumiaji wa simu, period. Mimi nitapata haki sawa na mtumiaji mwingine. Tukiendelea upande wa haki za kisheria, ana haki ya kupata ulinzi na usalama katika matumizi yake ya simu. Vile vile usiri, yani mawasiliano yake yawe katika usiri, yasiwekwe nje bila sababu maalum. Na vile vile ana haki ya kupata elimu ya bidhaa na huduma, elimu zinazotokana na matumizi ya mtandao wa simu.
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu hiki tuko naye vile vile afisa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambaye atatueleza kwa kinagaubaga kuhusu sheria za nchi zinasemaje kuhusu basi hii haki ya mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Tumsikilize tafadhali.
Tukiwa kama watumiaji wa mawasiliano kwa ujumla, tuna haki zetu ambazo tunatakiwa tuzifahamu. Haki hizi ziko katika makundi mawili, kuna haki za watumiaji na haki zinazotokana na sheria ya nchi. Haki zinazotokana na sheria ya nchi ni usiri na faragha. Sheria inasema kwamba watumiaji wote wa mawasiliano wanatakiwa na usiri na faragha katika huduma zao wanazotumia. Kwa hiyo ikitokea kwamba taarifa zako zimetolewa bila kufuata utaratibu, basi sheria itachukua mkondo wake kwa wale wote waliohusika katika kutoa hizo taarifa zako. Vile vile elimu kwa watumiaji. Hii ni kazi kubwa sana ambayo Mamlaka ya Mawasiliano inafanya kuhakikisha kwamba elimu inaenda kwa watu wote. Kwa nini tunasema elimu? Bila elimu watu hawawezi kujua nini wanatakiwa kufanya, nini wanatakiwa wasifanye. Kwa hiyo elimu kwa watumiaji ni muhimu sana, na elimu hii tunaitoa kwa njia nyingi sana au kwa aina mbalimbali. Kuna vipindi vya redio ambavyo huwa vinafanywa, pia tuna vipindi vya TV ambacho kama hichi ambacho tunafanya Maadili na Kizazi Kipya, kinaitwa MAKIKI. Kipindi hichi pia kinaelimisha, ni kama hapa leo tunaweza kuwaelimisha wananchi kujua haki zao, wajibu wao kama watumiaji wa mawasiliano, na pia kujua mawasiliano mpaka dakika hii au mpaka kipindi hichi imetuletea faida gani katika maendeleo au imetuletea faida gani katika maisha yetu ya kila siku. Pia tunaenda katika mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba watu hata kama wako vijijini wanaweza kupata elimu, kujua kwamba wafanye nini ili waweze kutumia mawasiliano kwa maendeleo. Sisi kama watumiaji tunatakiwa tupate huduma bora, na katika kupata hii huduma bora pia tusibaguliwe. Haijalishi kwamba mimi nina pesa, haijalishi kwamba sina pesa, haijalishi ni mnene, haijalishi ni mwembamba, wote tunatakiwa tupate huduma bora na bila kubaguliwa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba unapoenda kwenye huduma yoyote ile ya mawasiliano, unatakiwa usibaguliwe, upate huduma ambayo ni nzuri. Ukiongezea hapo kuna kulalamika. Katika kulalamika, usikae na manunguniko kwamba mfano umekatwa hela, unasema mimi basi tu ni kawaida yao kukata hela. Hapana, huko tunasema ni kunungunika. Kama Mamlaka ya Mawasiliano tunawashauri watumiaji wote wa mawasiliano wahakikishe kwamba wanalalamika. Kwenye kulalamika pia mtaisaidia mamlaka kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa bora na sahihi ili watu wote tuweze kufurahia mawasiliano. Katika kulalamika huko pia kuna haki nyingine ndani ya kulalamika, ni kutatuliwa tatizo lako. Kwamba unapolalamika una haki ya kutatuliwa tatizo lako. Mfano, unakuta mtandao fulani unakukata hela na haujui kwa nini hii hela inakatwa, una haki ya kulalamika. Ukishalalamika pia una haki ya kutatuliwa lile tatizo lako na kuambiwa kwamba kwa tatizo hili kuna 1, 2, 3. Labda kwa tatizo hili ni kweli ulijiunga mwenyewe kwa hiari yako na kweli tunakukata kiasi fulani. Na katika kutatuliwa hilo tatizo, ukiwa kama mtumiaji pia wa mawasiliano, una haki ya kukata rufaa. Haki hiyo ya kukata rufaa ni kwamba ikiwa hujaridhishwa na mtoa huduma wako katika kukutatulia tatizo lako, una haki ya kukata rufaa. Utakataje sasa rufaa? Utaratibu huo nitauelekeza hapa. Kama mamlaka iliandaa utaratibu hapa, nadhani mtaona. Huu ni mlolongo mzima jinsi wa kuwasilisha malalamiko. Ndio tutafikia kwenye haki ya kulalamika na kukata rufaa. Cha kwanza tunasema kwamba mtumiaji yoyote yule wa mawasiliano anatakiwa alalamike kwa mtoa huduma. Kwa nini ulalamike kwa mtoa huduma wako? Unalalamika kwa mtoa huduma wako kwa sababu yeye ndo ana taarifa zako zote kuhusiana na huduma na bidhaa zake ambazo unazozitumia. Kwa hiyo cha kwanza utalalamika kwake, na tunasisitiza sana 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 kwamba mlalamikaji yoyote anayelalamika kwa mtoa huduma basi awasilishe lalamiko lake likiwa kwenye maandishi. Ukiandika inakuwekea wewe pia kwenye wakati mzuri zaidi Hata baadaye akija kukataa kwamba hujawahi kupeleka, lakini unakuwa una ushahidi wako kwamba hili lalamiko langu nililipeleka kwa mtoa huduma. Ukishalipeleka kwa mtoa huduma, mtoa huduma atakujibu. Usiporidhika na majibu yale, basi ndo una haki ya kukata rufaa. Ndo tunakuja kwenye ile haki yetu ya msingi kwamba kukata rufaa. Unakata wapi rufaa? Utaleta lalamiko lako Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ukiwa umeambatanisha na ile lalamiko lako ambalo uliandika kwa maandishi kwenda kwa mtoa huduma wako. Ukileta hapa tutalifanyia kazi. Kuna stage nyingine ambayo tutawaita, kwa Kiingereza wanasema mediation, ni kikao cha usuluhishi baina yako wewe mtumiaji na mtoa huduma wako. Tutawaweka pamoja. Sisi kama mamlaka tunakuwa ni watu wa kusikiliza, hatutoi maamuzi. Kwa hiyo mtakubaliana, mkishakubaliana, kama mtakubaliana, basi lalamiko lile ndio linaishia kwenye stage hiyo ya mediation. Lakini ikishindikana, tutaenda kwenye kamati. Kamati imeundwa kabisa kisheria, iko hapa Mamlaka ya Mawasiliano, na kazi yake ni kusikiliza malalamiko yote yale ambayo yanaenda kwa watoa huduma. Mamlaka nayo itasikiliza pande zote mbili, itajiridhisha na kutoa hukumu. Hiyo hukumu itaenda kwa wote, mlalamikaji na mlalamikiwa. Ikitokea kwamba kuna mtu pia hajaridhika, pia ana haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo tunagundua kwamba haki ya kukata rufaa ipo na ni muhimu. Kwa hiyo baada ya hapo utaenda FCT kwa ajili ya kesi yako kuendelea mbele. Kwa hiyo nadhani pia watumiaji sasa hivi watakuwa wanajua kwamba haki zao za msingi ni zipi na nini wanatakiwa kufanya.
Mpenzi mtazamaji, kila kilichokuwa na mwanzo shuti kiwe na mwisho. Kipindi chetu ndio kinafika ukingoni hivyo, yani kinafikia tamati. Ni jambo zuri sana duniani kujua. Katika maisha yako upende sana kujua mambo. Na mambo ambayo unatakiwa kuyajua kwenye hizi huduma unazozipata kutoka makampuni mbalimbali ya mawasiliano ni haki yako. Maana ziko haki ati. Hasa usipozijua zile haki, wakati mwingine unaweza ukawa unatenda mambo ndivyo sivyo. Lakini unapojua haki zako, hata unapokuwa na tatizo, unapokwenda kupata huduma katika makampuni mbalimbali yanayotoa huduma hizi za mawasiliano, unaweza ukasema ninajua hii ni haki yangu, pale unapoona kama hufanyiwi haki. Ni bora sana. Na wanasema kama kutokujua sio sababu ya kutenda makosa. Unapokuwa unajua unakuwa katika mstari wa haki daima. Sasa basi, kwa kumalizia leo ni kwamba kipindi hiki kinafikia tamati, lakini wiki ijayo kitakuwa na mwendelezo ambapo tutasikia wajibu wa mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Panapokuwa na haki lazima pawe na wajibu. Haki bila wajibu si haki iliyokamilika. Mpaka wiki ijayo basi, siku na saa kama ya leo, nakwambia laborare storare, kazi ni sala, sala ni kazi. Ni mimi wako Mama Terry.